Na kabumbu ndo limeanza uwanja wa Sokoine. Niko hapa na Shaban Nasoro, mimi ni ndugu yako Mtanzania na mwenzako mwana Afrika Mashariki under 20 wa kudumu Pascal Kabombe, tayari kwa kukujuza kwa dakika zote 90 uweze kufuatilia kwa uzuri na kujua nani anaepuka lile janga la kucheza playoff. Maana hapa cha muhimu ni kuondoka kule chini kabisa, maana kuanzia nafasi ya 17 si nzuri kwa yoyote, walau 16 na kwenda juu wenyewe wanakuwa kwenye uhakika wa kuendelea kubaki kwenye ligi ya msimu ujao.
Na kitu kibaya ni kucheza playoff. Moja kati ya kitu kibaya ni kucheza playoff ambacho kimekuwa hakina uhakika zaidi, kwa sababu ukipata alama tatu muhimu ziko katika nafasi nzuri ambayo huenda ukawa sehemu nzuri zaidi na sehemu salama wakati ligi inaelekea ukingoni.
Vijana wa Mbeya City jezi zao rangi ya zambarau ndio jezi yao maarufu zaidi. Emmanuel Mbwilo kutoka Dar es Salaam. Ibrahim Ndunguli hata hivyo pia alikuwa tayari ameshaukamata, lakini alikuwa ameshaotea pia. Samatta kaitanguliza, lakini imekuwa na kasi kubwa.
Walitengeneza mpango mzuri, lakini mpango wa Mohamed Samatta ilikuwa ni kupress pasi iende kidogo kidogo. Chokifanya mpira aliopiga ulikuwa na kasi kubwa sana, akampoteza Mpoki Mwakinyuke. Kile lengo lao lilikuwa ni zuri.
Bakari Mwamnyeto kaa uzuri Mtwiku, kisha tena ndani kwenda nje, mpira uliopigwa na Frank Hamisi Kobela.
Mpango mzuri wakiutengeneza kupitia kwa mlinzi wa kulia John Kabanda ambaye amekuwa akihusika zaidi katika kusukuma mashambulizi akitokea kama akiwa mlinzi wa kulia na kupandisha na kuwachezesha kina Idi Suleiman, Mohamed Samatta na Hamidu Mohamed, lakini mpango wa katikati wa Mbeya City washambuliaji.
Idi Selemani, Idi wanapata eneo lile lile la mwanzo ambalo hawakulitumia vyema, pengine wakati huo anaweza kujipanga upya.
Alionekana kubugudhiwa na mlinzi wa kulia Mbwana Bakari,
Ndio Mapunda apiga chini chini na kukamata goalkeeper Sudi Abdalla. Ayubu Lyanga, Bakari Kinanda tumbukiza ndani kule kumtafuta Ayubu Lyanga kwenye nafasi, kajitangulizia kwa kichwa Ayubu Lyanga, babatiza goalkeeper, piga Simchimba, lakini bendera iko juu ya line 2, muda iko juu na amesimama kweli kweli kwamba ni offside. Ndani mpira ulivyomkuta Simchimba umetuliwa ndani kule, na alisubiria ije.
alisubiria, lakini mlinda mlango alichokifanya ni timing nzuri. Light kama angesalia langoni basi huenda Ayubu Lyanga angeweza kutumbukiza ule mpira wavuni. Ule ni Andrew Simchimba
Mpira wa pili Simchimba alifaidika, pamoja na kwamba mbele kuna watu watatu, lakini alikuwepo huko. Idi Selemani, Idi tumbukiza ndani ndefu huku, nyaka goalkeeper Sudi Abdalla. Andrew Simchimba, Prosper Mushi, Simchimba Andrew, Bakari Kinanda, Lyanga zidiwa zidiwa ujanja kule na mabavu pia. John Kabanda
akarejea tena Coastal Union.
karejea tena Coastal Union. Papatu papatu ile anang'ang'aniza kuingia nayo ndani, tumbukiza ndani kule kwenda nje. Jisahau sahau hivi Coastal. Hafidhi yule
Walimruhusu acheze.
alikombwa mtu ndani ya box. Raizini yule Hafidhi, lakini shuti lake limepaa juu ya lango. Moja kati ya wachezaji ambao alisaidia sana Coastal kupanda ligi kuu. Sasa jichunge, maana unaona pia akamsukuma tena mtu pale kadondoka. Yuko sawa sawa Ayubu Lyanga, kibendera kiko chini. Ayubu anaitumbukiza ndani huku Simchimba. Goalkeeper kapita mbele yake na kuunyaka Harun Mandanda.
Umakini na ushapo mlinda mlango Harun Mandanda.
Peter Mapunda anapoteza ule kwa Raizin Hafidh. Poki Mwakinyuke, Hamidu, Idi Selemani. Idi Selemani ajaribu chini chini, anakaa uzuri goalkeeper anakamata Sudi Abdalla. Piga kona ile ile ambayo goalkeeper yupo.
Alikuwa na uwezo wa kufunguka. Light kama angeweza kuchungulia basi alikuwa na uwezo wa kupiga posti nyingine.
Andrew Simchimba, Raizini Hafidhi kisha chini huku. Na dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika hakuna mbabe.
Naam, tumeshuhudia mashambulizi ya pande zote mbili, Mbeya City wakisukuma zaidi wakimtumia Frank Hamisi Kobela, Hamidu Mohamed pamoja na Idi Suleiman, lakini wameshindwa kuwa makini kuweza kupachika mipira wavuni. Lakini pia Coastal wakimtumia zaidi Ayubu Lianga, Raizin Hafidh pamoja na Andrew Simchimba wameshindwa kuipenya safu ya ulinzi ya Mbeya City ambayo yupo Eric Kiaruzi na Ibrahim Ndungu. Lakini katikati pale tumeshuhudia bato nzuri ya Mtenje Albano na Prosper Mushi, lakini kwa upande wa Mbeya City Philip Auden pamoja na Mohamed Samata ambao wameweza kumudu vizuri na kuweka matokeo mpaka hivi sasa yanakuwa bado 0-0, lakini Coastal Union wakipiga kona mbili katika kipindi cha kwanza, wakati Mbeya City hawajapiga kona hata moja.
Naam. Dakika 45 zikimalizika, Mbeya City 0, Coastal Union 0.
Assalamu alaikum, karibu katika kipindi hiki cha pili ambapo tunakwenda kuanza kabumbu kumalizia dakika 45 ambazo zilisalia kuona nani atafanya nini katika kipindi hiki cha pili. Karibu mwenzangu hapa ni Shaban Nasoro, mimi ni Pasco Kabombe. Anaonekana Hussein Sharif kama anataka kuchukua nafasi ya mtu hivi.
Ya mabadiliko ambayo anayafanya mwalimu huenda mlinda mlango Sudi Abdallah, huenda hii pia na saumu hizi Pasco Kabombe.
Maana hakuna kosa lolote mpaka sasa, maana ni bila bila.
Maana hakuna kosa lolote alifanya, ni bila bila, lakini pia inaonekana labda pengine mabadiliko ya kiufundi zaidi ambayo amefanya mwalimu Juma Mgunda kuwapa nafasi kila mtu kucheza, akicheza dakika 45 Sudi Abdallah, lakini dakika 45 zinazokuja anacheza Hussein Sharif. Kwa hiyo ni mpango.
Naam, wakati huu kabumbu likianzishwa na Mbeya City wakiwa nyumbani kutafuta alama tatu. Frank Hamisi kapiga kijishuti tu kile.
Alikuwa na papara Frank Hamisi Kobela, alipaswa kutulia kuangalia wenzio wako wapi ili aweze kucheza pasi fupi zile.
Filipo Odeni anakosea, Ayubu Lianga kaitambuliza ndani kule kwa Andrew Simchimba. Andrew rusha tena kwa Ayubu Lianga, anauchezea lakini ni nje. Ayubu Lianga, Ayubu rusha ndani huku, Abushe anaingiza ndani kule, kaa uzuri, anaondosha Ibrahim Ndunguli, bado kwenye 18 ndani. Prosper Mushi panda nje.
Haikujaa vizuri mguuni, shambulizi zuri wakilitengeneza Coastal Union, lakini safu ya ulinzi ya Mbeya City bado imeendelea kusimama imara kuhakikisha kwamba lango lao halipati kashikashi. Andrew Simchimba akitengeneza pasi nzuri kwa Prosper Mushi, anapiga shuti ambalo limekwenda nje.
Mohamed Samata piga shuti la mbali ile, Samata la kwenda nje.
Akufungua macho Mohamed Samata, alifanya kitu kizuri sana lakini akakosa utulivu. Mohamed Samata wakati anakwenda kucheza ule mpira, tayari wenzao walikuwa washaingia katika 18 ya upande wa Coastal Union, wamejikuta wakitengeneza mipira kwa adui wanapokuwa wanaingia katika 18 ya Coastal Union. Umakini kwa unakosekana wa kucheza ile mipira ama zile pasi za mwisho za nani afunge, wanakosa mpango ule.
Free kick unapata baada ya Ayubu kunawa. John Kabanda tumbukiza ndani huku, bado zagazaga unamtoka Hussein Sharif. Mwamuzi anasema amesukumwa.
Faida mlinda mlango akiwa katika eneo lake, ukimgusa
Nyeto kaibetua ndani kule, aiwai goalkeeper Harun Mandanda. Na pasi ile kwa Mapunda, weka kwa Idi Selemani, nafasi ile Idi Selemani anaweka ndani ya nyavu. Idi Selemani, Idi Nado, dakika za nyongeza zile anazitumia vizuri. Kama ni matumizi basi ni hela ya mkopo, kaitumia inavyotakiwa na marejesho akarudisha kwa wakati. Anaweka ndani ya nyavu na kuwatanguliza Mbeya City dakika za mwishoni mwishoni kabisa.
anafunga goli lake la 10 Idi Suleiman, wakizani kama ameotea. Safu ya ulinzi ya Coastal Union wanashindwa kuwa watulivu,
Mwamuzi amefuatwa.
wanashindwa kuwa watulivu. Idi Suleiman kwa wakati sahihi akienda kuweka mpira wavuni.
Sasa mashabiki wanakuja kuzuia wachezaji, usi ustaarabu.
Hulo sio ustaarabu na
Mashabiki kuingia ndo wamlinde mwamuzi, hii si sawa sawa, kwa sababu wanaweza kumdhuru mchezaji pia katika kumsaidia mwamuzi na shughuli ikawa nyingine zaidi.
ulinzi hafifu hapa.
Sasa mashabiki na wengine wanatoana wenyewe kwa wenyewe. Wako wanaofahamu sheria kwa wanaenda kuwatoa mashabiki wenzao, wako wengine wanaenda kuzuia wachezaji.
Sasa hii shughuli inakuwa nzito.
Coastal anaona kama wamedhulumiwa. Sasa mwamuzi yuko kwenye wakati mgumu. Mwamuzi line 2 anaonekana yuko kwenye wakati mgumu. Emmanuel Mbwilo kutoka Dar es Salaam. Wachezaji wa Coastal Union wanaona kama wameonewa.
Shughuli ikiwa nzito,
Imechukua muda askari polisi kufika mpaka sasa.
shughuli imekuwa nzito, ulinzi hafifu, ulinzi hafifu kidogo.
Si kawaida. Ingebidi polisi wa kudhibiti wanaotoka nje, haya ndani ya mwache mwamuzi, lakini wale wa nje ile ilikuwa ni kazi ya polisi. Amekuwa muungwana bwana, amevaa jaketi jeusi ule, yeye kaenda kuwatoa wenzake kwamba hawahusiki na huo ugomvi. Yule bwana anawezekana anajua mambo ya mpira.
Sasa hii huenda hii ikawagharimu, huenda ikawagharimu.
Yule bwana alokuja kuwatoa wenzake mpira anaufahamu. Kaambia jamani, ugomvi hauwahusu nyie. Waacheni wenyewe wakipigana fanya nini, wewe shabiki kaa huko huko.
Wale kina Nsonda sasa, Lawena ndo shughuli zao hizi, kina Lawena Nsonda, vurugu kama hizi wao wamekuwa wakiangalia zaidi nidhamu kwanza. Lazima utangulize nidhamu kwanza, sababu ukiangalia pale nidhamu ndio inapaswa kutumika, na kuna watu huenda wakachukuliwa hatua.
Ngoja tuone mwamuzi Alex Maage akishaongea na Emmanuel Mbwilo nini kitatokea, kwa sababu inabidi uongozi pia uende, daktari wa timu wote waende kusaidia ile kupunguza punguza. Sasa na viongozi baada ya kuamua na wenyewe wameanza kulalamika upya. Wameshaamua mchezo umetulia, lakini na wenyewe wanayakoo ya moyoni.
Shughuli inakuwa nzito hii, lazima utumie busara. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana,
Wanachoona wao Coastal ni kwamba Idd Selemani alikuwa ameotea.
kuna watu watakwenda kuchukuliwa hatua.
Sasa hapo kuna watu bila shaka wameshawatolea taarifa.
Mpira mrefu wa mlinda mlango Haron Mandanda, upigwa mpira mrefu sana.
Mpigwa mrefu sana.
Victor Angaya aliufanya kuparaza tu.
Akaupiga kichwa.
Peter Mapunda akamtengenezea Idi Suleiman kwenye nafasi nzuri.
Akautuliza.
Idi Suleiman anakwenda kupress na kuweza kuwatanguliza Mbeya City wakilitafuta kwa muda mrefu bao la kuongoza ambalo huenda likawapa alama tatu muhimu katika mpambano wa siku ya leo. Kuna wachezaji wakwenda kuchukuliwa hatua, zinatembea kadi,
Kuna watu wanapewa kadi.
anachukuliwa hatua.
Anaopewa kadi aliingia jezi namba 19 Muhsin Malima,
Aliingia Muhsin Malima.
amemfuata mwambia we njoo toka. Alichokifanya kocha Mgunda anamwambia tulieni, tulieni. Tena huku akicheka. Lakini hivi ndivyo ilivyokuwa. Tukio lenyewe liko hivi. Harun Mandanda alipiga mpira wa moja kwa moja,
Victor Angaya akaupress kwa kichwa.
Angaya akagonga kichwa, ukamkuta Mapunda. Idi akauomba akiwa kwenye usawa ule, yeye na Bakari Mwamnyeto.
Kuingia kwa Mohamed Kapeta na Victor Angaya yameleta faida kwa Mbeya City.
Kabumbu limemalizika. Kabumbu limemalizika uwanja wa Sokoine hapa. Lakini bado Coastal Union wanaonekana kama hawakubali kubali hivi. Mpira wakati uko kwa Mapunda, wakati anautoa Idd Selemani pamoja na Bakari Mwamnyeto walikuwa kwenye line moja, wote wako kwenye mstari.
Wote ya
Wote wapo kwenye mstari.
pengine labda wanamlalamikia Mohamed Kapeta ambaye alikuwa
Hakuhusika na mpira kwa sababu mpira unatoka kwa Mapunda. Idd Selemani pamoja na Mwamnyeto wote wako kwenye line moja. Na sheria sasa hivi ukigusa mpira ndo unakuwa mchezoni, sio kwamba eti ulimkuta. Lakini ndio hivyo, kabumbu limemalizika, alama tatu muhimu zinakwenda kwa Mbeya City.
na Mbeya City ambao sasa wanatimiza alama 46 wakiwashusha Coastal Union chini na nao wanakwenda juu kule. Moja kati ya mchezo mzuri ikiwachukua dakika zile za nyongeza 4 Mbeya City kuweza kupachika bao kupitia kwa Idi Suleiman, anapachika bao lake la 10 na anaendelea kuwa msaada mkubwa sana katika kikosi cha Mbeya City tangu kuondoka kwa Eliud Ambokile. Amekuwa kama mrithi katika kikosi cha Mbeya City. Idi Suleiman anapachika bao lake la 10, bao muhimu ambalo linawapa alama tatu muhimu katika mchezo dhidi ya Coastal Union, na wakiweza kuendelea kuwa mwamba ama wakiendelea kuwa babe kwa Coastal Union.
Alama tatu ni muhimu hasa katika hatua hizi za mwishoni mwishoni, ambapo sasa timu hizi kila moja kabakiza michezo miwili tu, kila moja akicheza michezo 36, kila moja kabakiza mechi mbili. Coastal Union akibakiza michezo miwili pale Mkwakwani, mmoja wapo watacheza hii dhidi ya Tanzania Prisons ambayo ni ya huku Mbeya, lakini wenyewe wameshatangulia. James Samuel yuko tayari kwa ajili ya mahojiano.
Naam, dakika 90 zimetamatika katika uwanja CCM Sokoine hapa Mbeya, lakini ni tafrani Coastal Union wameruhusu kupoteza dakika za mwisho kabisa, rabsha zikaibuka. Coastal Union mchezaji mmoja akapewa red card kama ambavyo umeweza kuona, na lakini hayo yote kwetu si nafasi zaidi. Mbeya City wameweza kupata pointi tatu muhimu ambazo zimewasogeza kutoka nafasi ambayo walikuwepo pointi 43 na sasa wana 46. Coastal Union wamebaki na pointi zao 44. Tuna wachezaji wa timu zote mbili kupata hisia zao, tukianza na Coastal Union ambao wamepoteza mchezo. Hussein, pole kwanza kwa matokeo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumemaliza mchezo salama na tuko vizuri, hatuna majeruhi. Huu ndio mpira. Mpira unavyokuwa kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna draw. Ligi ni ngumu sasa hivi. Unajua kila timu, so zamani ukicheza nyumbani kwa ugenini kwa mtu unafungwa, unashinda. Ligi ni ngumu sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru matokeo, tupata matokeo haya, tunashukuru. Tutajipanga mchezo unaokuja. Kocha ameona makosa yetu, atafanyia kazi.
Kipindi cha kwanza mlionekana kuwa push Mbeya City, mkasogea sana kwenye goli lao, mkawashambulia na kufanya hata muda fulani hivi kosa kosa nyingi, lakini kipindi cha pili mkaonekana mnacheza zaidi chini, mnasimamisha mshambuliaji mmoja na wengi mnachezea zaidi kwenye boksi lenu. Unadhani ilikuwa ni plani ya kutafuta pointi moja tofauti na kutafuta tatu?
Hapana, plan si mechi kushinda. Sema unajua unafuata mfumo wa kocha. Kocha anavyosema utoa maelekezo, utafuata maelekezo yake. Tunakwenda, tunapush, tunapumzika sababu jua hewa kidogo ni ngumu kwetu na hatujazoea ile kama hiyo, tunapush, tunapumzika, tunapush, tunapumzika.
Kwa Tanga michezo miwili iliyobaki mna pointi 44, unadhani mnaweza mkafanya kile ambacho kitawafanya mbakie kwenye ligi?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huu mpira na mpira matokeo matatu. Kwa tumwachie Mwenyezi Mungu, tuwe na afya njema, tutapata ushindi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Shukrani na kila la heri kwa michezo.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Nahodha wa kikosi cha Coastal Union ambao wamepoteza mchezo huu, lakini kushoto kwangu ninaye mchezaji nyota wa mchezo husika ambaye ndiyo mfungaji wa bao pekee ambalo Mbeya City wameweza kulipata, Idd Selemani almaarufu Nado. Hongera kwanza, goli lako la 9 la msimu huu.
La 10.
Goli la 10 kwa msimu huu. Hongera kwa mchezo mzuri na hali ya mchezo kwa ujumla. Dakika za mwisho umefunga goli ambalo limewapa timu yako pointi 3. Unajisikiaje?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu na nimefurahi pia kufunga goli hili, goli langu la 10, na nimefurahi timu yangu ipa pointi 3 kwenye dakika za mwisho. Ila chingine kwamba tunahitaji tumalize kwenye nafasi nzuri katika ligi hii, nafasi hata ya 6, ya 7, ya 8.
Hayo ni matarajio, lakini mchezo wenyewe uliopita walionekana Coast kwa kukaa sana nyuma. Kwenu ugumu ulikuwa vipi mpaka ikaonekana mmesubiri dakika za mwisho kabisa kufunga goli?
Coast wana defense nzuri. Wana yani defense yao nzuri, tumejitahidi sana kuwa approach lakini mwanzo haijawezekana, ila jioni tumeweza kutumia mbinu zetu tukaweza kupata bao.
Tukiachana na hayo sasa, kwako binafsi, msimu unaelekea mwisho, maneno ni mengi sana, inasemekana kuna timu kubwa nini na nini, unaondoka na umesha sign. Tupe ukweli hapa, safari ya kuelekea Dar es Salaam kati ya mapacha wawili imewadia?
Hapana, bado sijasaini timu yoyote kwa sasa mpaka nimalizane na Mbeya City, mkataba wangu unaishia msimu huu, na kuhusu timu hizo mbili siwezi nikaongea kitu chochote kwa sababu
Kuna mazungumzo yanaendelea?
siwezi kuongea kitu kama hicho.
Kwa nini huwezi kuongea?
Ni secret hizo nyingine.
Ni secret, lakini unatakiwa ucheze na unacheza sehemu ambayo watu watakuona ukizungumza. Hapa ni sehemu ya watu kufahamu.
Basi inshallah watarajie timu yote wanaweza wakaniona.
Shukrani sana na kila la heri kwa michezo inayofuata.
Nashukuru brother.
Idd Selemani Nado huyo ndio mtu ambaye amehitimisha tamati ama kuwapa pointi 3 wanakoma kumwanya, akizungumza na sisi. Ametoa hisia zake na amezungumzia ni namna gani wao wameweza ku unlock defense ngumu ya Coastal Union na kupata pointi 3 muhimu. Kilichomalizika hapa katika uwanja wa CCM Sokoine ni Coastal wanaondoka vichwa chini, lakini Mbeya City wanaibuka mashujaa katika uwanja wao wa nyumbani. Na